Naitwa Winifrida Ngowi, natokea Tabata.
Mm.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa kuniponya uvimbe ambao nimekuwa nikiuombea mara kwa mara kwa miaka mingi, maana umeanza kuanzia 2017.
Mm. Mm.
Kidogo, yani ilianza kidogo, yani ni sehemu ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita Bartholin cyst. Ni uvimbe ambao unakaa pembeni kidogo kwenye uke.
Uh-huh.
Kwa hiyo ulianza kidogo kama yani kigololi kidogo huo mwaka 2017, ukaendelea ukawa unakuwa taratibu, yani unakuwa mpaka ikafika size ya kama karibu na size ya limao, maana nikisema ndimu ni ndogo, ikawa mkubwa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh. Mm. Mm.
Sasa nilivyokuwa naombea, nilikuwa naombea yani afu sioni matokeo. Karibu kila mwaka naombea sioni matokeo, naombea kawaida hivyo sioni matokeo.
Mm.
Ikafika stage nikasema labda sina imani ya kusema ninaweza hivi vitu vikatoka.
Maombi haya yakachomoa.
Kwa hiyo nikaa tu nikikumbuka vikiniumiza, yani nikiumia ni kwamba kwa nini hichi kitu kipo, nakumbuka tena kuombea, naombea hivyo naombea. Ila katika somo sasa la kipindi cha rehema Elachum, huu mwezi huu wa mfungo, nikawa naombea hivyo juu kwa juu, naombea vitu vingi juu kwa juu, kweli.
Era chumu. Juu kwa juu. Ya unagusia gusia, maana imani imeshatindika.
Imani kweli kwenye ile ilikuwa inasheke.
Imeondoka.
Kwa nikawa naombea hivyo juu kwa juu, mambo mengine ndio nilikuwa naombea heavy.
Serious.
Kwa sasa nilikuwa ni online tu.
Unafuatilia tu uko online.
Kwa sasa ikafika stage siku moja nimeamka nikawa nasikia kama yani maumivu. Na nishawahi kwenda hospitali nikamuuliza daktari, sasa hii kitu nafanyaje?
Mm.
Akaniambia hiyo hamna namna tu, inabidi uende theater tukupasue utoe hiyo kitu. Sasa na mimi hayo mambo siyapendagi sana ya operation, kwa hiyo nikawa nampiga piga chenga. Kwa sasa ikafika stage ikawa kama imezidi, nikawa nasema sasa hapa tena nini inakuwaje tena?
Mm. Mm.
Nikasema ngoja tu nijitoe sadaka, nimtafute daktari anifanyie hiyo operation, kwa sababu naona kama kimeshaanza hadi kuuma, na wakati mwanzo kilikuwa hakiumagi.
Mm.
Sasa kumbe yale maumivu yalikuwa ndo maumivu sasa ni hichi kipindi sasa cha maombi, yalikuwa ndo maumivu ya kwenda sasa kama kinafikia mwisho, kama kinapasuka.
Kinaondoka.
Nikaamka siku moja asubuhi, usiku niko mzima, asubuhi naamka najicheki naona mambo yako tofauti. Asa naona discharge ambazo sizielewi, nikasema hii discharge sio damu.
Mm.
Nikasema baba nimeingia period, hapana sio period.
Mm.
Ni discharge ya brown kabisa, maana tunajua period ni red.
My God.
Sasa brown inatokea wapi?
Mm.
Tena ilikuwa kala kama ya koti lako.
Mm. Sawa.
Nikasema hii brown inatokea wapi? Ikawa ni vitu ambavyo kwangu mimi vilikuwa vya kushtua.
Wewe achana na mpe, acha Mungu apewe utukufu. Wewe una ugonjwa gani? Haya.
Kwangu ilikuwa vitu vya kushtua kwa sababu vilikuwa ni vitu ambavyo sijawahi kuviona. Zaidi nikamuita mdogo wangu mmoja anasomea udaktari, nikamuuliza hebu cheki hii kitu, mbona mimi sielewi?
My God. Ni nini?
Maana mimi nimetoka kujifungua.
Mm.
Akaniambia hii itakuwa period yako ya kwanza hii baada ya kujifungua.
Mm.
Tukaanza kugoogle pale, tukaanza kuangalia rangi za period, kuangalia, tukawa tunajipajipa moyo kwamba itakuwa ni period.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa baadaye kila nikijikagua nikienda washroom sioni kama inatokea kule. Kila nikikagua nikaenda mara ya kwanza, naenda mara ya pili, yani inazidi kumiminika.
Mm.
Hata ningesema ningetumia nani pedi ingeenda haraka ingeisha.
Mm.
Ni size yani haraka haraka, yani mkono unajaa.
Mm. My God.
Nikaenda chooni na kila nikijisafisha naona mbona kama hii sehemu kama imenywea, yani kama inapungua, na mimi nishazoea nikitita, yani kiko kikubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kila nikienda naona kama pamepungua.
Mm.
Nikasema hapana, ngoja nijikague.
My God.
Najikagua, najikagua, sioni kitu. Sioni maumivu, sioni chochote, sioni kitundu kwamba imetokea sehemu gani.
My God. My God. My God. Can you stand up and give God glory?
Simama na umpe Mungu utukufu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi. Siwezi. Ametenda tena maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. My God. Uh-huh.
Kwa hiyo sasa pale ndo nikaanza kushtuka, nikasema hii kitu itakuwa inatokea pale kwenye kale kauvimbe, mbona sikaoni kanaanza kunywea? Hapo ilianza kupungua, lakini inatoka kwa spidi, inatoka ni kama bomba lilofunguliwa.
Mm. My God.
Baadaye nikaona nashika kabisa hivi, pako flat, pako flat.
Oh.
Nikasema nimeombaje ombaje mpaka nikachomoka kwenye hii. Yaani mbona kama ni ghafla sana. Nikakumbuka neno lako kasema, uliwahi kusema kwamba kwenye rehema hata imani sio lazima.
My God.
Hilo neno lilinijia kichwani.
Hebu mpige Yesu makofi. Rehema za Mungu ni huruma ya Mungu
Because God's mercy is God's compassion to man that is not worthy.
kwa mwanadamu asiyestahili. Kwa hiyo ukakumbuka kwamba rehema zikihusika.
Nikakumbuka nikasema mimi nakumbuka namna nilivyokuwa naomba, nikasema nisingechomoka hivi. Mbona kila siku nilikuwa naomba hivyo hivyo. Nikakumbuka sababu nilikuwa kwenye kipindi cha rehema, nikasema hivi, mtumishi aliwahi kusema kwenye rehema za Mungu sio, yani imani sio lazima. Rehema zikipita zimepita.
My God. Sijui kama unajifunza.
I don't know if you're learning.
Hata ulioko hapo una shida yoyote,
Even a person that is here and you have any issue, you are sick.
ni mgonjwa, umekuja kwenye kusanyiko la rehema,
You've come to a crusade of mercy.
cha msingi maanisha kilichokuleta hapa.
The most important thing, mean what brought you here is,
Kwa hiyo Bwana amekuponya, uko vizuri, matatizo yameisha na umempa Mungu utukufu.
Yeah. Kabisa. Amen.
Dada, nasikia nikuambie,
I feel like telling you, God is promoting you.
Mungu anakupromote. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ungeweza kunyamaza.
Because you could have kept
Kweli.
Yani angeweza, kuna watu hata wako hapa wametendewa mambo makubwa, lakini wangeweza kumute.
quiet. There are people here, they've been done great things.
Sema kwanza nitasemaje, labda ni aibu, labda nataka moyoni nipe mkono.
And say, how will I say? It is a shame. I want you in your heart. Give me a hand.
Alafu mwambie Mungu kitu unataka moyoni
And tell God what you want in your heart.
na iwe kwako katika jina la Yesu.
And let it be to you. In the name of Jesus.
Utaleta ushuhuda hapa.
You will bring a testimony.